Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo. Sura ya 19 aya ya 16 hadi 22. Mtu mmoja alimwendea Yesu akamwambia, Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele? Yesu akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema? Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri. Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hivi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako, na mpende jirani kama nafsi yako. Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mwaminifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini, nawe utakuwa na hazina mbinguni. Kisha njoo unifuate. Yule kijana aliposikia neno lile, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. Neno la Bwana. Wapendwa wana familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana katika tafakari ya neno la Mungu leo, ikiwa ni Jumatatu ya juma la 20 la mwaka C wa Kanisa. Tafakari ya neno la Mungu siku ya leo linatualika tutumie yote tuliyojaliwa na Mungu kwa ajili yetu na wenzetu. Katika Injili ya leo tumepewa simulizi ya kijana anayeonekana kuwa ni tajiri, mtu mwenye mali nyingi. Kijana huyu anajitokeza wazi wazi mbele ya Yesu akiwa na tamanio la kufika mbinguni mara baada ya maisha yake ya hapa duniani. Mazingira ya Injili yetu yanaonyesha huyu kijana ni Myahudi aliyeishi dini yake akifahamu fika kuwa kuna maisha baada ya kifo. Kijana huyu amejifunua kwa Yesu kuwa ni matamanio yake kufika mbinguni kwa kutumia mali alizonazo na sio kuwa na imani thabiti. Hii inajidhihirisha alivyoondoka zake baada ya Yesu kumpatia habari ya kuishi amri ya mapendo, yaani kuwashirikisha wenzake mali alizonazo. Hivyo matokeo ya kuzishika amri za Mungu kama huyu kijana ni kuwapenda na kuwajali wanadamu wengine. Kumbe haiwezekani kwenda mbinguni bila kumpenda Mungu pamoja na wanadamu walioumbwa pia kwa sura na mfano wa Mungu. Tafakari ya neno la Mungu imegusa maisha yetu sisi ambao tunaishi leo hii. Ni furaha kwa kila mmoja wetu kuwa na mali ili aweze kuishi. Jambo hili ni zuri kabisa. Leo tunafundishwa katika maisha yetu ya kila siku tujitoe kwa ajili ya wengine, tutoe mali zetu na kuwapatia wahitaji, kwani ukarimu wa aina hii utatufikisha mbinguni. Leo hii tunashuhudia watu wanatumia nguvu nyingi kutafuta mali, na hata wakipata wanaendelea kutumia nguvu nyingi kutafuta zaidi. Hata tunajiuliza, mtu huyu anayejilimikisha mali nyingi hivi atakaa lini atulie na hata aanze kufurahia maisha? Baadhi ya watu leo hii wanashikilia mali za jamii kwa manufaa yao binafsi bila kujali uhitaji wa watu wengine katika jamii. Kwa hakika tukikumbatia mali na nafasi bila kuwajali wengine ambao wanahitaji pia ni kufuru na laana, na maisha ya aina hiyo hayatatufikisha mbinguni. Katika kitabu cha Tobiti sura ya 4 aya ya 7 tunaambiwa, toa sadaka katika mali zako, wala utoapo sadaka jicho lako lisiwe na choyo, wala usigeuzie uso wako mbali na mtu maskini, nawe hutageuziwa mbali uso na Mungu wako. Kama tumekumbatia mali za ulimwengu, tusiondoke kwa huzuni kama huyu tajiri katika Injili, bali tuwagawie wenzetu kwa furaha, na kwa hakika Mungu atatubariki. Tuzidi kumwomba Yesu atujalie neema ili tuwe na roho ya upendo hasa ya kutumia mali za ulimwengu huu kwa ajili yetu na wengine na kwa ajili ya kizazi kijacho pia. Mungu azidi kutubariki daima. Aliyekuletea neno la Mungu leo hii ni mimi Padre Richard Barnos wa Jimbo Katoliki la Moshi, ninayefanya utume kama paroko katika parokia ya Yohane Mbatizaji Mitwero, Jimbo Katoliki la Lindi. Ninawatakia siku njema yenye baraka. Tumsifu Yesu Kristo.